Ni aje utakaa 3 months kwa nyumba mtu akuongeleshi, mnaishi tu ni kama hata ma brother na sister mwezi ishi hivyo.
Yeah.
So mi nikaona siwezi vumilia hiyo, si nitafute kwingine at least mahali napata love, at least unapendwa.
So Jose ndo the cop.
Eh.
So kwa sababu nimetype ndani inasema ati unataka nirudi na squad tumvuruge na tumuweke ndani tena. Naona huyu Jose anakuita hey Abebo. Abebo ni kumaanisha nini? Sitaenda huko kwa huyo mwanamke na kupea mechi hadi asubuhi. Ulimwambia unampatia mechi hadi asubuhi.
Hizo ni message, hizo message unatoa wapi?
Unicheat na huyu na tena bado unicheat na mwingine.
Sasa
Ni better mimi hata kama mnasema nilicheat mara moja. Wewe unanicheat na watu wawili.
Hello, angels. I'm Angel Wanjiku and I'm here with my producer Collins. Now, of course, angels, when you see me here, you already know this is the follow-up video. This is a follow-up video and the follow-up channel. I want you guys to make sure mna subscribe hapa, and I want you guys to be camping here every day at 7 p.m., because tuliwaambia bangers lazima zitaletwa hapa, follow-up videos lazima zitakuwa hapa, na mkiniona hapa you already know there is someone who has decided they want to come back to the reunion show for further conversations, ama pia anaweza kuwa ni mimi nimewa invite wakuje tu watuambie what happened, kwa sababu kuna zingine zenye tunaachananga watu wanaenda and I'm like, no watu, I think they need to come back, tuongee tu tusikie mambo iliendeleaje after tulitoka show, walisaidika, wali amend vitu ama kulienda aje. And of course today I am very pleased to introduce to you a very two beautiful human beings ambao tumekuwa nao hapa before. Of course tumekuwa na wewe Denno hapa before na pia Madam Lydiah. Na leo mumeng'ara, eh? Maluku tu. Uko aje Denno?
Niko poa kabisa.
Leo unakaa very different. Leo ni kofia tofauti.
Yeah.
Eh? Uko sawa? Unajua hata hatujaiona nywele yako, utatuonyesha?
Niko sawa kabisa. Hapana.
Unaficha nini? Eh?
Kofia yangu haitokangi kwa kichwa.
What are you hiding?
Kichwa.
Unaficha kichwa.
Forehead.
Oh, unaficha forehead. We are East Africans. East Africans wote wako na forehead. Hiyo si kitu ya kusumbua, si ndio? Otherwise uko aje?
Yeah. Mi niko poa kabisa.
Uko poa.
Yeah.
Karibu tena.
Asanti.
Yes, na najua juu umerudi hapa lazima kuna mazuri, si ndio?
Yeah.
Yes, Lydiah, how are you?
I'm fine.
You look beautiful as always.
Thank you.
Karibu sana.
Asante.
Nashukuru kwa you guys for coming back here. Na I just have to tell angels wamekuja kwa pamoja siku ya leo. Nimeona wameteremka pale pamoja. So last time kila mtu alijileta kivyake. Leo mumerudi, mumekuja pamoja na we are wondering why. What happened after the last show? Kwa sababu kwa the last show there's a girl who brought you guys here ambaye mlikuwa mumeajiri. Tunaelewa nyinyi ni bosses, si ndio? You had employed someone ambaye sasa wewe you were dating kwa sababu you and your wife were not good. Mlikuwa mumeseparate ama mlikuwa mumeachana kwa sababu ya cheating scandal. Wewe ulikuwa una date polisi na ukakamatwa, ikaleta shida, mkaachana. Wewe na wewe pia tulikukamata, ulikuwa una date wasichana wa kazi. We want to know everything. Because we had a long conversation. Angels walipiga simu na wakawa advice. Sasa hebu tuanze na wewe Lydiah, kwa sababu nilisikia watu wakikucongratulate huku, usitoke kwa nyumba yako, wewe kaa hapo. Wakati tulitoka hapa last time, wewe ulienda aje?
Tulienda tukakaa chini kama familia, tukasuluhisha, nikamwongelesha, nikamwambia hakuna hiyo mambo ya huyo Jose, nimeachana nayo, tulee familia, tuendelee na maisha, watoto wafurahie kukaa na wazazi wote wawili.
Okay.
Juu si poa mtoto wa watoto wa grow na mama, baba naye ako huko.
Okay. That is the conversation you had when you went home.
Yeah.
So mulienda bado kwa nyumba the same?
Yeah. But kuongea tuliongea, The next day.
Na wewe kwa Okay.
Okay, after tumetoka hapa hivi, kuna I think kuna mafan wako wenye wanatujua.
Mhm. Okay.
Au ndio kuna watu nilikuwa tu napatana na wao, wengine wananipigia simu wananiuliza, ni aje, kwani kulienda aje, mbona unataka kuingia ingia hivyo, mmekaa miaka mingi. So kakuwa tu yani kabaki tumekuja tukakaa chini tukaongea tukasikizana, so sahii we are together.
Yeah. Yeah. Sasa you are together.
Yeah.
Unalala kwa kiti bado?
Hapana.
Eh. Umerudi kwa bed?
Yeah.
Amerudi kwa bed?
Mm.
Ya ukweli ukweli.
Eh.
Okay. So mko pamoja.
Yeah, sahii tuko pamoja.
Na unasema advice ya watu ndo imesaidia pia.
Kuna watu wame come through tu walikuwa wananipigia masimu, wengine tunapatana na wao physical, wananiuliza kwani ni aje, kuliendaje?
Yeah. Okay.
So ikaona tu solution ni kusikizana tu, tuendelee tu juu wale au madem wenye walikuwa tu wanakam tu hapa katikati, pia mi nilikuja nikaona hakuna mali tutapelekana na wao.
Kama Eva, what happened?
Yeah, Eva sahi siwezi kuambia mali yako, sijui sahi.
Hamjakuwa mkiongea?
Hapana, hatujakuwa tukiongea.
Uli withdraw support kwa sababu najua hata after amevutwa kazi alisema bado wewe unamsupport.
Yeah, sahi hatujakuwa tukiongea, hakuna communication kabisa, tulikata zote. Yeah.
What about Claire?
Pia yeye hata kwa job alitolea, tulimtoa, tuliamua tu yani kazi yake iishe.
Yaani ngoja, nani alimtoa kazi?
Sisi wote.
Oh, it was a discussion between the two of you and it was decided
Yeah. Yeah.
Yeah.
Yeah.
that Claire aachishwe kazi na akaachishwa,
Mm. Eh, aliachishwa kazi, sasa yuko kazi.
na hauna shida na hiyo.
Hapana, tuko sawa kabisa.
Okay, na hauongei na yeye.
Hakuna communication yangu na yeye sahi.
Okay.
Yeah.
Alright. Na sasa itabidi sasa niulize pia na Mr. Officer. Mr. Officer, what happened?
Tushaachana.
Mshaachana?
Mm. Juu niliona ni pia ni kama ananiharibia ndoa na hawezi nioa, ni mtu mwenye ako na familia yake.
Okay, yeah, you had mentioned yeye ako na familia pia.
Eh.
Okay, so hakuna penye mnapelekana, hakuna penye mungeenda.
Hakuna. Eh. Ako na familia yake na siwezi enda huko.
Okay.
Mm.
So wewe na yeye you are not together.
Mm.
Hawako pamoja.
Sahi tuko sawa, yuko pamoja.
Eh.
Yeah, tuliongea.
So wewe umeachana na watu wote ulikuwa una deal nao na yeye akaachana na wote.
Yeah.
Mna trustiana saa hizi?
Mm.
Ama bado unajua trust ikipotea ni hivyo sometimes. Hmm?
Tulikuja tukakaa chini tukaona hiyo yote huwezi poteza hizo miaka zote mmekaa, tuko na watoto kama sahii kazi tunge split hiyo kazi sahii pia nayo hakuna venye ingeendelea, so kona tu hakuna any other way, ni kukaa tu chini tusikizane na ni hivyo tu.
Yeah. Okay. Sasa mumesameheana ya for real ama
Yeah, sahii tuko sawa.
Tumesameana.
sasa mko in good terms?
Yeah.
Hadi sometimes anakaa na simu yangu, mi pia nakaa na simu yake. Hakuna kitu tunafichana.
Okay. So if you wanted his phone right now you can access it.
Yeah.
Na yeye akitaka yako the same.
Ehe.
Hivyo ndo mliagree.
Mm.
Na hii mambo yote mliongea tu nyinyi wawili ama mulileta wazazi kwa meza mkadiscuss?
Hao watu wenye walikuwa tu wanatuongelesha kwa barabara wapi, ya hao tu ndio si wenyewe ndio tulikuja tukakaa chini.
Yeah. Na kwa nini hamngefanya hivyo before?
Alafu pia advice ya mafans yenye walitupea
Ni
Eh.
imetusaidia sana.
Okay.
Mm.
So these conversations they help.
Yeah.
yeah.
Okay. Na uko sure hamjarudiana kwa sababu ya biz?
Hapana.
Juu unasema sasa hii mkaamua ati separate sasa itakuwa shida kwa sababu is it because of kazi ama pesa ama ni kwa sababu mnapendana?
Sio kazi. Yeah. Familia.
Cause pia inaweza kuwa mnatesekania hapo tu kwa nyumba mkifrustratiana.
Ni juu tunapendana alafu tena tunataka kutulee watoto pamoja. Watoto wafurahie wakikaa na wazazi wote wawili.
Yeah.
Okay. And that you decided the two of you. Hakuna mwenye amefinyiliwa pahali?
Hapana, hapana. Iko sawa
Denno, haufeel kama umefinyiliwa?
Iko sawa kabisa juu unajua mtu unaangalianga kesho. Na hawa watoto kugrow watagrow aje, wataanza wakigrow na mama peke yao bila mimi, unaona hiyo pia ni mbaya, wakigrow na mimi bila mama, hiyo si maisha poa. So, Yeah.
kweli. Okay. So mumefikiria hadi mambo ya kesho.
Yeah.
Mambo ya familia yenyu venye mnataka iendelee. Na kwa sababu unajua mlibuild hii kitu pamoja.
Yeah.
And do you understand so many people when they build something together, ikifika level yenye sasa pesa iko, kila mtu anaanza kuona hata mimi naweza tokelezea hivi, hata mimi naweza tokelezea hivi. Eh? Alafu mnapata sasa ile yenye mlikuwa mnaunda sasa ndio itaanguka vizuri. Eh? But nyinyi mumeicatch on mapema. Now what happens to the business, because sasa mumeandika wasichana wengine?
Sasa tumeweka wengine kazi.
Unawaamini na mzee wako?
Msichana ni mmoja au wengine ni vijana.
Unajua Angels walisema uandike vijana. Lakini sasa hoteli ita...
Sahi kuna dem moja tu, lakini hata mi sahii siendangi hapo. Yeah, naendanga tu nikimpick, ile time amefunga job napita hapo nikimpick, tunaenda home.
Okay.
So si ati naendanga hapo kukaa.
Is it umeandika vijana kwa sababu hautrust huyu na wanawake unawafanyia kazi ama?
Hapana. Mbona tu nilete vijana at least kuzuia vitu zingine mingi.
Si unajua mtu kama unapatana na wanawake, wanawake wamejaa huku nje, hata sasa mkitoka pale, there are so many ladies.
Nilidecide kuweka vijana juu hata akinicheat ni better anicheat na watu wengine wa mbali wenye sijui, hiyo iko sawa.
Okay. Bora usijue.
Bora nisijue, lakini si kunicheat na msichana wangu wa kazi na namjua, namuona kila siku.
Na wewe ukimcheat?
Ah, mi hiyo mambo niliachana nayo.
Mtachitiana tena?
Azi, sahii yani tuko sawa kabisa.
Yeah.
Yeah.
Hebu ongeleshaneni tusikie basi. Venye mlikuwa mnaongea kwa nyumba.
Tunaongeanga tu.
Mkisolve. Juu mumekuja kuambiana nini hapa leo?
Tumekuja kuambia mafan, mimi na Lydiah tuko sawa. Hakuna issue yoyote sahi. Kama ni watoto wako tu sawa. Mapenzi ilirudi kama vile ilikuwa kitambo. Marafiki wote wale wenye walikuwa wanakuja kupasua nani tuliwa reject hao. So sahi we are good.
Okay.
Yeah.
Na mna si basi muambiane something sweet ndo tujue kama mko good or not. Unajua last time mlikuwa mnagombana sana. Tukashangaa hawa. Hadi producer na mimi wakati tulimaliza show last time, tulikuwa tunasema na by the way Angels wamesaidia sana kuongelesha hawa watu, because when you guys came in tulikuwa tunaona hata mumekuwa mkirisk sana venye mlikuwa mnaishi pamoja kama hamusikilizani. 'Cause ni mtu tu kusnap alafu afanye kitu yenye hata haisahau maisha yake yote. Unaona?
Hiyo ilikuwa
Ilikuwa noma sana. But now that you guys are good, hebu tusikie venye mnaongeleshananga sasa the new yous.
The new us.
Yes.
Yeah.
Mumekuwa ongeani nisikie. Mambo matamu yenye mnaambiana.
Unataka tuiseme hapa live?
Huh? Ndo kama hata una feel unataka kuapologize tena ukiambianga mwenzako hii na hii sitarudia na hapa ndo nitarekebisha, you are free to do that. Lydiah, utaanza?
Sawa.
Okay.
Denno, mimi nakupenda. Niliamua kukusamehea. Tulee watoto kama kitambo. Nimeamua kurudisha upendo, hii mambo ingine ya nje yenye nilikuwa nafanya sitarudia tena. Na nakupenda sana. Na nataka tujenge familia.
Unamwamini?
Yeah, na 100%.
Good.
Yeah.
All right. Your turn.
Yeah, pia mimi Lydiah, yeye ndio wife.
So mahali tumepatana, tulipatana kitambo sana. Yeye ndio alikuwa mtu wa kwanza, mwanamke wa kwanza mi nili experience. So yeah, hiyo nao ni ukweli.
Okay. Alright.
So mi nakupenda sana na siwezi taka ati hii relationship yetu tu iishe tu hivyo tu kwa njia. Naangalia mbele, future. Juu mahali tumetoka ni mbali. Hatukuwa hivi, pia hakuwa hivi tukipatana. Sahii kuna change kabisa.
Haya, hata si tunaona venye mna glow. Na venye mko sawa.
Yeah.
Na venye kusaidiana imewasaidia
Support ya both sides. Okay.
Na mumesameheana.
Kabisa.
Okay.
Sahii mi sina kitu na yeye.
Alright.
Na najua pia yeye hana kitu na mimi kulingana na vile tumekuwa tukiongea. So mi naona tuko sawa kabisa.
Na challenges zenye mtaface hapo mbele mtazihandle aje?
Tutasolve.
Different from how you have handled them before.
Hiyo nao tulisema in case of anything, na sahii hakuna kufichana, tunakaa chini, tunasolve issues zote. Yeah.
Hakuna kuweka chini ya carpet, ni kuzitoa waziwazi, mnaongea.
hakuna kukanyagia.
Yeah.
Hakuna kukanyagia.
Okay. Na kutakuwa na heshima.
Heshima iko.
Na loyalty. Mtu asiingie kati yenyu. Kwa sababu hiyo ni kitu mbili important. If there is no loyalty and there is no respect, then what is that? It's not a marriage. Where there is more than two people, that is not a union. Si ndio? So kama mmeamua ni nyinyi wawili, ikuwe hivyo.
Yeah.
Na mtu ang'ang'ane side yake. Right?
Yeah.
Now, of course, Angels walisema you are the man of this house, right?
Yeah.
And even when you came here, you told us when you met her hiyo 2021, ulimguide na ukamwambia hapa na hapa ndo nataka tuende, na ndio imewafikisha hapa siku ya leo, si ndio?
Imetufikisha hapa.
So you continue with that leadership because your family needs you, si ndio?
Yeah, hiyo ni kweli.
Na yeye wakati alikuja, he said when you guys met ulikuwa unamsikiliza, ulikuwa unafuata kenye anasema, mlikuwa mna collaborate vizuri. But ikafika pahali ukaanza kuwa kichwa ngumu. Sasa hiyo nayo tunakata hiyo pembe, si ndio? Akisema hivi unaweza ukaongea yako, lakini at the end of the day mna come up with one solution and one direction, right?
Yeah.
Yenye mnatembea pamoja. Ndio isikuwe una make decision yako na yeye ana make yake, right?
Yeah.
Ndio at least hiyo union ikikuwa kunakuwa kuzuri, si ndio?
Yeah.
Na mkikuwa na mambo ingine yenye mnataka kushare na sisi pia mnarudi hapa. Si mnaona this is a good platform?
Yeah.
Angels wako sawa.
Angels wametusaidia sana.
Yeah.
Nasema ni shukran. Juu kama sio hii show yenyu, I think sahi
Yeah.
Hatungesaidika.
hatungekuwa hapa sahi.
All right. Na mi we take that, we take that. Mi niliwaambia we need to take our wins. And that's why when we have this the reunion, after the reunion, I'm usually very happy kusikia kwanza kama advice zenye tuliwapatia hapa when you guys called in imesaidia sana, because you have so much wisdom and it's good that you are sharing with our guests, because obviously tunajua kila ndoa iko na challenges.
Yeah.
Hiyo nayo ni ukweli. Lakini how you handle it is what matters, si ndio?
Yeah.
So hiyo mambo ya kuintimidate mzee wako na sijui kina nani bado kabisa imeisha, si ndio?
Imeisha, sitarudia tena.
Respect kwa nyumba ikue, mapenzi inoge, si ndio? Na pia mtu asilale kwa kiti.
Yeah. Hiyo iliisha.
Hiyo nayo hata kama umekosana lala tu hapo bado until isolviwe.
Hiyo iliisha hiyo.
Ukienda kulala kwa kiti itakuwa siku moja, siku mbili, kila mtu wewe utoke na yeye aende hiyo njia ingine, kwa sababu sasa why are you sleeping on this chair, si ndio?
Kubomoa kabisa. Yeah.
So hata kama kumekuwa kubaya hamjasikilizana, wewe rudi tu kwa ile tu matrimonial bed, lala tu hapo, mjaribu kusuluhishia huko, si ndio? Kwa bedroom yenu ndo mnasuluhisha mambo yote.
Yeah.
I'm happy for you guys. Najua mko na watoto wadogo sana and they need both parents.
Yeah.
And I always say this and I will insist, the basic family unit is what is important. Kwa sababu hao watoto wenye mnalea ndo watakuja wakuwe the citizens of the world tomorrow.
Yeah.
Na wanahitaji kulelewa katika mazingira poa yenye wazazi wanapendana na wanaheshimiana, si ndio?
Yeah.
Yes. Now Angels, I want you guys to know that we are doing a very good job here, and it gives me so much joy and happiness to see that even after this kind of challenges, we can still manage to have couples reflect na wakuje pamoja na wasuluhishe maneno yao na wapate kuburudika kwa pamoja, because wametafuta hii mali pamoja, si waienjoy pamoja na watoto wao wa benefit from that. That's what's important. So make sure penye uko, you comment, you tell them what you think. If you are happy they are back together, you tell them that. If you have something else to tell them, you tell them in the comment section. Najua wataangalia na itawasaidia sana. Na pia tunasaidia familia mingi sana, kwa sababu I know si wote huwa tunawakubali hapa kwa The Reunion Show, ama si wote wenye tunapata chance ya kuongea na wao, but they are going through similar things and they get advice from you and they get to solve their issues. That's been it from me, and as always, giving up should never be an option.